Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Moening Trumpet na sasa tunaendelea katika mapitio ya magazeti, ambapo katika meza na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Daktari mbaroni wizi gari la wizara. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Waziri Kivuli asema wote tumepigika kimaisha. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mbunge CCM aibua tuhuma nzito kwa serikali. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ajali nyingine yaua watu 6, ndege kubwa mbili za ATCL kuwasili wakati wowote. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mama adaiwa kuua mwanawe, tuhuma kuiba embe kwa jirani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Shishimbi aitesa Yanga, Zahera asikitika kumkosa uwanjani, afunguka kuwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kagere kuhamishia mabao Simba CAF. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Sanchez asema mtanikubali dimbani kwa Juve leo. Habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapa wanasema hatoki mtu, ni mshambuliaji wa Juventus Cristiano Ronaldo akiwa mazoezini kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya timu yake ya zamani Manchester United itakayopigwa katika uwanja wa Turin, Italia leo usiku. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, mgombea urais upinzani 2020 pasua kichwa kutokana na kuzuiwa kwa siasa za majukwaani. Wananchi wengi hawajapata fursa ya kuwapima wanasiasa wa upinzani ambao wanaweza kupambana na Rais Magufuli katika uchaguzi mkuu ujao. Habari ni katika ukurasa wa 4 ambapo tunaona hapo picha ya Freeman Mbowe, Frederick Sumaye, Lazaro Nyalandu, Tundu Lissu pamoja na Edward Lowassa ambaye alichuana na Magufuli katika uchaguzi mkuu wa 2015 ambapo alipata karibu mara tatu ya kura ambazo wagombea waliopita wa upinzani walikuwa wanapata, na alipata kura milioni 6.07 akiwa nyuma ya Magufuli wa CCM, ikiwa ni rekodi kwa upinzani tangu siasa za ushindani ziliporejeshwa mwaka 1992. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mapya ya binti anayesomeshwa urubani na mama kwa kuuza mkaa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine, mbunge wa CCM amwandikia JPM barua kuhusu korosho. Ambokile azikwepa Simba na Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Fatma Karume na Tundu Lissu waichambua hukumu ya Nondo. Dr. Shein asema Lulu atamaliza kifungo chake cha nje kimya kimya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na miaka miwili baada ya tetemeko la Kagera bado aendelea kuishi ndani ya hema. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika picha hapo tunaona nyingine, nasema karibu, karibu sana bungeni, ambapo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpongeza mbunge wa Korogwe Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Timotheo Mnzava baada ya kuapishwa mjini Dodoma. Na Mnzava amejaza nafasi iliyokuwa inashikiliwa na Stefan Ngonyani. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Huyo ni alifariki dunia Julai 2 mwaka huu. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni Ambokile azikwepa Simba na Yanga, kinachoitesa Tanzania kimataifa hiki hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika habari picha tunaona hapo ni kivumbi Garrett Temple wa Memphis Grizzlies akitafuta mbinu ya kumtoka mchezaji wa Golden State Warriors katika mchezo wa ligi kuu ya mpira wa kikapu Marekani NBA uliochezwa juzi usiku mjini Oakland, California. Na Golden State Warriors ilishinda pointi 117 kwa 101. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, kumradhi, wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni sakata la trilioni 1.5 kumtoa mtu roho. Zitto apigilia msumari, aipa kazi PAC. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na chuma kimesimama baada ya kulala kitandani mwaka mmoja, Lissu sasa atupa magongo atembea. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Korosho sasa pasua kichwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Amuua mumewe akigoma kuingiliwa kinyume na maumbile. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uchunguzi kutekwa kwa Mo weacha tu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na adaiwa kumuua mwanae na kumtundika juu ya mti. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wa mwisho, Kuuli asema TFF inaongozwa na wahuni. Habari ni katika ukurasa wa 19. King Kiki aomba polisi kusimamia haki miliki. Habari ni katika ukurasa wa 17. Taifa Stars ya paa Afrika Kusini na Zahera kushusha wawili Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, dirisha dogo kiboko ya Kapombe, safi Simba anacheza hadi nafasi ya Kichuya, Amunike amkubali. Majanga ya mwandama aliyeipiga Yanga, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Juventus Man United mmoja anafuzu hii leo. Kisa Manji, Yanga waivaa BMT watema mkwara mzito, habari ni katika ukurasa wa ndani. Mkwabi aanza na mfupa wa Manji. Wake za watu wa mponza Humud atemwa, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni hawa wanafuzu 16 bora leo, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Juventus moto wao ni hatari, habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Na Madrid yaambulia ushindi wa kwanza, habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Gazeti la Dimba, habari kuu ni Simba sasa ni moto, waipiga chini Yanga, yavamia anga za TP Mazembe na Al Ahly. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na Tarimba kiulaini kumrithi Manji, habari ni katika ukurasa wa pili. Zahera afumua kikosi Yanga, Inter yang'ang'ania Barca, Napoli ikinyima PSG pointi 3, habari ni katika ukurasa wa 24. Kwasi achukua maamuzi magumu, habari ni katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni hatushindwi. Inter yang'ang'ania Barca, Napoli ikinyima PSG pointi 3, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na tuzo ya Messi ndiyo zawadi pekee anayostahili kiumbe huyu, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo. Asante.